Askofu au mchungaji au mzee wa kanisa awe mwenye uwezo wa kusimamia nyumba yake vema. Maana yake ni nini? Lazima mzee wa kanisa au mchungaji au askofu kabla ya kuteuliwa kuwa askofu lazima hakikishe kwamba yeye ana uwezo wa kusimamia nyumba yake vizuri, ameiweza nyumba yake vizuri, amekuwa kiongozi mzuri katika familia yake, ndipo aweze kupata nafasi hii ya kuwa mzee wa kanisa kulisimamia kundi. Kwa mfano mambo ya ndoa, vijana wanagombana mara kwa mara, ndoa zinaleta changamoto. Sasa kama mzee wa kanisa au askofu au mchungaji hajawahi kupita kwenye ndoa, maana yake ni changamoto sana, hajui. Ni sawa na mwanafunzi anayejifunza gari, anapokuwa darasani anaambiwa kwamba gari inaendeshwa hivi, inaendeshwa hivi, inaendeshwa hivi, inaendeshwa hivi, lakini hajawahi. Ataposhika usteringi na kuingia barabarani, anaona changamoto ya kuendesha hiyo gari kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo huyu ambayo tayari mzee wa kanisa ana mke, ana familia yake vizuri, anailea vizuri, kwa hiyo anakuwa mzoefu, hata anaposimamia lile kundi, basi ni rahisi kufanya vizuri.